Kama niliweza vita tangia usichana wangu, hataweza kunishinda mtu mmoja kama huyu. Twende.
Figa moja baba, figa la pili mama, figa la tatu ni sisi watoto. Mafiga haya matatu hufanya kazi kwa kushirikiana. Likipungua figa moja, mafiga mawili haivishi chakula. Namaanisha naenda kumtafuta baba yangu na mama yangu.
Shida. Nilikuzoea. Unaniacha wakati mgumu. Safiri salama.
Asante bibi.
Shika kitambaa kitakuongoza. Pindi nilipokuokota nimekukuta na hiki kitambaa.
We nani? We nani?
Naitwa Shida.
Shida?
Eh.
Shida ndo nani? Mama yako anaitwa nani?
Shika kitambaa kitakuongoza. Pindi nilipokuokota nimekukuta na hiki kitambaa.
Weka chini. Ah! Stella njoo.
Mauzo mwana wa Bingili. Huyu ndiye baba ya mtoto aliyetoroshwa na huyu ndiye mama yake, na aliyekimbia na mtoto ni huyu mama. Tunamhitaji hapa. Yule mtoto umemweka wapi?
Unaulizwa wewe?
Mtoto yuko wapi? Hutaki kujibu? Mauzo mwana wa Bingili, fanya kazi yako.
Wewe mama. Ongea sasa. Mtoto yuko wapi? Mmemweka wapi? Eti. Mmemweka wapi? Ha? Ongea sasa. Ha? Ongea, yuko wapi? Unaulizwa. Mama, majibu hujapata mama? Sema mtoto yuko wapi? Ongea sasa. Ongea. Wewe baba. Mtoto yuko wapi? Hebu sema sasa.
Mauzo.
Wewe.
Tulia. Hamtaki kusema.
Hamtaki kusema ukweli ulipo. Sasa mtaendelea kupata adhabu katika jengo hili. Mauzo, endelea.
Hebu sema. Si unauliza?
Una lipi mtabiri wangu?
Mtukufu Mfalme, yule mtoto aliyopotea baada ya miaka 15 iliyopita bado yupo katika ardhi yako, na kuna mama amemshikilia huyo mtoto.
Asante, nimelipokea na nitalifanyia kazi.
Nimeshangazwa kidogo. Kwa nini umenikumbatia kisha ukanipa hifadhi?
Nakumbuka mbali sana nilivyokiona kile kitambaa, na kile kitambaa ni cha mamako mzazi.
Umemjuaje mama yangu?
Mimi ndo nilikuwa mkunga, ndio mzalisha mama yako. Alitoka na damu nyeusi, maana yake hawezi kupata tena mtoto.
Sasa kama mama yangu hana uwezo wa kupata tena mtoto, kwa nini alinitupa?
Hajakutupa kwa nia mbaya, ila
Mwana wa heyo alabewele kwa aridhi ya Nahinga yinu. Liduwa ulivala na imbule venkutonya. Mwana weni wakuchilume akatufala kumwalala tu.
na mama yako ameshikiliwa, yuko katika ngome ya mfalme, na wewe unatafutwa kila kona. Inabidi uwe makini.
Sawa, nimekuelewa.
Akina mama wa aridhi ya Nahinga, nimewaiteni, nina swali la kuwaulizeni kuhusu Shida. Naanza na wewe. Shida yuko wapi? Unamjua Shida? Wewe unamjua Shida? Wewe Shida unamjua? Ha. Wewe unamjua Shida? Wewe unamjua Shida? Mauzo, mwana wa Bingili, fanya kazi yako. Piga mshale.
Yupo! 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 Yupo!
Unasema?
Yupo!
Askari wangu, kamata kamlete Shida haraka sana iwezekanavyo. Na ninyi tawanyikeni.
Shida ndo nani?
Hayupo ndani. Hayupo. Hayupo. Huyo ndo anajua. Yuko wapi? Yuko wapi?
Ae, Alizia Nahinga.
Alizia Nahinga, ae, Alizia Nahinga, ae.
Alizia Nahinga, ae, Alizia Nahinga,
Alizia Nahinga, ae, Alizia Nahinga, ae.
Alizia Nahinga, ae, Alizia Nahinga,
Tulia. Tulia. Nawapongezeni sana askari wangu, mmefanya kazi mzuri ya kumtafuta Shida na kumpata na kumleta katika ngome hii. Kwa hiyo leo hii Shida atatundikwa pale msalabani na atakuwepo pale muda wa siku 7. Hatapewa chakula na hata kunywa maji, lakini mwisho adhabu yake itampelekea kifo. Mauzo mwana wa Bingili, fanya kazi yako, mtoe Shida ndani, mtundike msalabani haraka iwezekanavyo, haraka iwezekanavyo.
Tutoke.
Peleka.
Twende bwana. Wewe vipi? Twende. Unaonekana na hasira.
Nadhani baada ya tukio hili niwaombeni kila mtu arudi nyumbani kwake. Asanteni sana.
Tumekuja kuitika wito.
Sawa. Samaki hukunjwa ngali mbichi, akikauka hakunjiki, bali huvunjika tu. Na waamini vijana wangu, fanyeni kitu,
Ni kweli unachokisema, ila sio kazi nyepesi. Bila shaka unalijua jeshi la mtawala wetu lina ukali kiasi gani.
hata kama shujaa akimbii vita, na nyinyi ni wanaume. Pambana, jipe moyo, mtashinda.
Ni sawa mama yetu, nawe ongeza juhudi kwa upande wako.
Sawa, msiniangushe.
Utukufu uwe kwako Sekela.
Sina haja na salamu yako. Nachotaka kujua, kwa nini umemponza Shida? Siamini kama umekuwa mpuuzi kiasi hiki. Labda nikwambie tu, himaya yote ya Nahinga inakutazama kwa ubaya. Sasa shamba la Bwana Heri, mbuzi wa Bwana Heri. Tusilaumiane katika hili. Sipo pamoja na wewe.